Ukisoma Matendo ya Mitume 1:6 inasema hivi, aseme wanafunzi wakamuuliza, sasa wakati gani utarudishia Israeli ufalme yake?
Ndiyo.
Yesu akawaambia, hapana, iko vyenu mie vya kujua, nyie niko nanyo batayarishia, mtapokea nguvu za kutoka juu, mtakuwa bashuhuda yangu.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Hapana vile vya ufalme, ufalme yangu haiko ya wapi? Ya hapa kudunia.
Ya hapa chini.
Mtu aitwaye nani?
Yesu.
Aitwaye Yesu. Kama tunahubiri leo, kama tunashimama kwa kutangaza neno lake, ni kwa sababu yule mtu tulikutanana naye mu maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiyo.
Na anasema mkitabu kia Yohana, anasema na wote waliomupokea akawapa uwezo ya kufanyika kuwa watoto wa nani?
Ndiyo. Wa Mungu.
Wa Mungu. Hatukuzaliwa kwa mapenzi ya mwanaume na mwanamke kukutana.
Ndiyo.
Hapana. Kabla hawajakutana, mbingu zilikuwa ya kwamba mtumishi ale kule kukare na kuya atahubiriaka neno ya Mungu. Josue siku moja atahubiriaka neno la Mungu.
Mtu aitwaye Yesu anaitwa Yesu.
Mtu aitwaye nani? Aitwaye Yesu.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Ndiyo.
Utaingia kwenye somo kitabu cha Mathayo 16:13, 16:13 hadi 18.
Mathayo ya 13. Na tusome basi.
Tunapenda tumujue yule mtu aitwaye Yesu ni nani.
Ndiyo. Basi tusome kwa Mathayo 16 na mstari wake wa 13.
Ndiyo, hadi 18.
Basi Yesu alipofika katika eneo la Kaisaria Filipi,
Aseme Yesu alipofika kwenye muji wa Kaisaria Filipo,
akawauliza wanafunzi wake, watu husema kwamba mimi mwana wa Adamu ni nani?
akauliza wanafunzi wake. Aha, Yesu alipenda watu wamwambie identite yangu.
Ndiyo.
Ulimwengu iko nasema mie niitwaye Yesu niko nani kwabo?
Ndiyo.
Shuka.
Wakamjibu,
Watu wakamjibu nini wanafunzi?
baadhi husema ni Yohana Mbatizaji.
Kuko kundi yenye iko nasema wewe ndio Yohana Mbatizaji.
Aha. Wengine husema ni Eliya,
Wengine wanasema Eliya njo alikuya tena.
na bado wengine husema ni Yeremia au mmoja wa manabii. Amen.
Kundi yote haikupata jibu.
Kwa kumjua mtu aitwaye Yesu.
Habakumjua mtu aitwaye Yesu.
Ndiyo.
Shuka pale chini.
Akawauliza,
Yeye anauliza sasa kundi ambaye ameongoza.
je, ninyi mnasema mimi ni nani?
Aha, na hiyo swali inakuja na ndani ya studio Centre de la Parole Lumière du Monde. Yule mtu aitwaye Yesu ni nani kwako, kwangu na kwa wandugu wote walio wanaofuata sheni hii?
Ni nani kwako? Haleluya. Mtu aitwaye Yesu ni nani kwako?
Mtu aitwaye Yesu ni nani kwako?
Utatupatia jibu yako kwa makomantere.
Utatupatia jibu. Petro akajibu nini?
Simoni Petro akamjibu, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Simoni Petro akamjibu Yesu nini? Weye mina kukonfirme ke auko individu, auko n'importe quel prophète, weye ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndiyo,
Yesu akamjibu nini?
mtu aitwaye Yesu si mtu kama watu wengine.
Mtu aitwaye Yesu si mtu kama mwingine.
Haleluya.
Wakati watu wanakompare profete wabo na wanakompare na Yesu, wanakosea.
Alinganishwe, afananishwe.
Halinganishwi, hafananishwi.
Yo, mtu aitwaye Yesu
Kwa maana maandiko yanasema yeye njo atahukumu wanaovaa mwili na wasiovaa mwili. Halinganishi na hafananishi.
afananishwe.
Shuka.
Ndiyo, tuendeleshe pale vile.
Ndiyo.
Naye Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona,
Yesu akasema nini? Ere weye Simoni bara wa Yona.
kwa maana hili halikufunuliwa kwako na mwanadamu.
Aha. Kumbi kama ungali muhali ya mwili hauwezi kumjua mtu aitwaye Yesu.
Ndiyo, hawezi kumjua mtu aitwaye Yesu. Yo, haleluya.
Aseme hii identite unapata yangu haiko mwili ndio inaweza kurevelea hayo, hautamjua.
Aha. Ndiyo,
Ndio maana wengine wanamkana kwa sababu wafanye nini?
hawajafunuliwa.
Hawajafunuliwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiyo. Amen.
Anaambia Wayahudi nini? Aseme siku mtaiwaka kama mimi ndimi.
Ndiyo.
Amen. Kama alivyoambia tena Musa. Musa, Waisraeli wakikuuliza kama nani alikutuma, waseme mimi ndimi.
Ndiyo.
Anakia wakati ya hii karne anaambia batu siku mtayua tena kama mimi.
Mimi ndimi.
Ndiyo.
Anarudia tena vile aliambia Musa kule, na anasema ya kwamba kama ukinikana mie, mimi siwezi jikana mwenyewe.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wanasema Yesu hawafalie kitu. Amen. Yesu si kitu, ni kwa sababu Biblia inasema hawakumujua. Aseme Petro, mwili haiwezi kufunulia mie, haiwezi kupatia identite ya kunijua mie.
Haikukupatia identite ya mtu aitwaye Yesu kama yeye ni mwana wa Mungu.
Hapana, hapana. Aseme anamwambia identite natoka wapi?
Bali na Baba yangu,
Bali ah, shuka,
Baba yangu aliye mbinguni ndiye alikufunulia haya.
ndiyo. Ah, kumbi kwa kumjua Kristo inabidi upate revelation ya kutoka kwa Mungu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama haujavuviwa na ile revelation, hautamjua Kristo ni nani.